Wasan, upande yako kuna kaaje?
Upande yangu hapa kwanza kwa mtandao. Naona hapa Kalebu Ngwai. Anaingia anasemaje? Ati niko ndani kama kitovu ya Slay Queen.
Nakwambia hii show penye imefika watu mafans wetu.
Kitu inanichekesha sana.
Kichwa kimepululu me.
Kitu inanichekesha sana si hata kuwa ndani kama kitovu ya Slay Jina.
Ni jina yake. Wasan hapa hatuna mafans. Hapa ni kwenda wazimu.
Kalebu Ngwai.
Kweli ya Slay Queen inakaanga.
Ama
Kitovu ya Slay Queen inakaanga.
Inakuanga ndani.
Ile zinakuwa zimepigwa hadi karingi, imetobolewa. Kitovu imetobolewa. Nasikia inaweza kuletea shida ukipata ball.
Mbona?
Sijui sasa mimi ni demu endo. Kuna swali nikikuuliza usiniulize. Endo ufanye further research.
Oh, tuulize yule anaitwa daktari.
Ama uulize mwenye ametoboa. Juu mimi sasa nitakusaidia aje?
Hadi naona hapa Naomi. Anasema kitovu ya Slay Queen.
Kwa hivyo ukitaka kujua leo kama wewe ni Slay Queen, ukicheki kitovu yako imetoka.
Na ni kama mwingine hapa anaitwa Nelly Mwendwa. Ni kama amekubali anasema nice one.
Unataka kujua class yenye huku ukiangalia kitovu yako kama haijaingia ndani, wewe si slay.
Wewe si Slay Queen.
But kama imeingia ndani wewe ni slay.
Wewe ni Slay.
I went straight to the church.
Kuna comment ingine.
Naona hapa Kitesemoji. Anasema ndio kufika. Show inatesa kama mama wa kambo.
Leo watu
He looked in his boat and called me to his side. He said, son, time to know her.
Na ndio
Leo my people you are crazy. Leo tuna mad energy, mad stamina.
Ati kwa nini wewe tumesema tu saiti. Ati uko na unkempt hair, why?
Unkempt hair. Si unaona venye nywele yangu inakaa. So unasema nimewekwa.
You are kept.
I'm kept.
So you have unkempt
hair.